ATV, Amani TV DRC.
Hamjambo Uvira! Uvira oye! Vijana Uvira oye! Wamama Uvira oye! Wababa Uvira oye! Le 20 décembre ndio rendez-vous yetu. Na le 20 décembre tutachagua numéro 20. Tutachagua numéro
Naomba kumpa kura Rais Felix Tshisekedi Tshilombo, ndugu zangu wa Uvira. Masemi hayo ni yake Waziri Alexis Gisaro alipoanzisha kampeni yake rasmi ndani ya jiji la Uvira kwenye kata ya Kimanga. Hayo tu ni baada alipowasili mjini Uvira akitokea mji mkuu wa Kinshasa. Waziri Alexis Gisaro akisindikizwa na mke wake amepata fursa ya kuweza kuhutubia raia maeneo ya mnara wa Kimanga akiwaomba kumpa kura zaidi Felix Tshisekedi, kwani ni rais anayejitolea kuanzisha maendeleo ndani ya nchi yake. Huyu amesema kwamba kwa wakati huu kupitia wizara yake wameanza kazi za ujenzi wa barabara ndani ya mji wa Uvira, pia kutoka maeneo ya Nyantende hadi Kamanyola. Alexis Gisaro ameomba kwa raia wa Uvira waliokuja kumsikiliza kujiandaa vilivyo katika uchaguzi huu ili kuweza kumpa Rais Felix Tshisekedi kura, pia kuweza kumchagua kama mmoja mwa watakaogombea kunako kiti cha ubunge hapa jijini Uvira. Katika hotuba hiyo, Gisaro amesema kusapoti mradi wa ujenzi wa nyumba ya wageni ima Hotel de Ville ndani ya jiji la Uvira baada tu ya Meya Kiza Muhato kuanzisha mradi huo katika hali ya kuweza kusaidia maendeleo ya jiji la Uvira.
Ni furaha kubwa kwangu kuona gisi mnanipokea leo kwa upendo, kwa urafiki na kubwengi. Mshipigie mikono. Ninawapigia asante sana, asante tena.
Parce que mulishaona kama mapromesses yenye tulipana, si vile mapromesses yenye tulipana hatukuiweza, si tukulifanya. Amuone kama kuko maji hapa. Donc na ile ma inondation tutaimaliza. Fatshi Béton! Fatshi Béton! Fatshi Béton! Hakuna mwingine, hakuna mwingine. Murudie tena, hakuna mwingine, hakuna mwingine kabisa. Asante sana, hatutalala usiku na mchana, tutatuwatumikia parce que kukuwa député d'abord ni kukuwa serviteur, ni kukuwa mtumishi yenu. Donc tunakuwa hapa kubalomba confiance yenu. Mie sa mtoto yenu bananiitaka, unaya jina yangu Magufuli, unaya jina wananipatia Magufuli, unaya jina Magufuli. Sisikia mzuri, useme tena, tutajenga muji ya Uvira pamoja na tulishaianza wa ndugu yangu. Nilikuwa Kinshasa hii siku inapita, nilikuwa Kinshasa, nilipata simu ya bwana maire, niko hapa. Alors akaniambia kama hii kilalo yetu ya Kalimabenge imetingisika, inapata shida. Alors akasema, Monsieur le ministre, kama aufanye mbio Uvira itakatika ngambo mbili, bata batakuwa na namna ya kuvuka tena ya kwenda ngambo ya pao ya Kalundu ya kurudia hapa ngambo ingine ya Kavimvira. Nikatuma batu ya Office des Routes. Kesho yake, kesho kusikia ile habari, nikabatuma hapa na nawaza kama mwe wote mko témoin. Sasa mkujionea mwe peke. Eske mko mnaona kazi yenye kunafanyika? Nawaza kama usiku mbili tu ile kazi itaisha. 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 Unapita. Tutaenda pamoja tuende tuangalie. Unaitika? Tujenge hôtel de ville ya Uvira. Okay. Bwana maire kuya hapa kwanza. Unajua maire yenu? Si mnamjua? Mnamfahamia mzuri? Okay. Bwana maire, mbele ya population ya Uvira, mbele ya population ya Uvira, nakwambia kama ile kazi siku taianza, tutaimaliza pamoja. Mimi nataka niwaprésente bibi yangu. Asante sana baba, asante kwa kuonyesha mama. Jina yake Clarisse Kanku Gisaro Mwambui.
Baada tu ya hotuba yake, waziri wa miundombinu Alexis Gisaro amejielekeza kwenye daraja ya mto Kalimabenge ili kujionea binafsi kazi za ujenzi wa daraja hiyo baada tu ya daraja hiyo kubomoka. Tujulishe kwamba kazi hizo ambazo zimeendeshwa muda wa siku 4 zimeonekana kufika kwenye ukomo. Shukran mpenzi mtazamaji wa ATV, tunakuomba kuendelea kujiabone, kupartager, kuaimer na kucommenter, na usikose kusambazia wengine kazi hii. Shukrani kwa muda wako.
ATV, Amani TV DRC.